Mima,
Abe,
naomba unisikize nitakachokwambia. Sawa? Kuanzia leo naomba Abu asikanyage humu ndani. Yaani geti likigongwa na uchungulia ni nani, then unamuuliza wewe ni nani, akikujibu naomba usifungue mlango. Sitaki Abu kuanzia leo aingie humu ndani. Umenielewa?
nimekuelewa dada. Sasa mimi nitawezaje kumfukuza Abu?
Kwa hiyo unapinga kauli yangu, si ndio?
Hapana, sikupingi. Yule alikuwa ni mtu wako, na wewe mazingira ulinijengea kwake nilikuwa namheshimu sana. Wewe kumfukuza kwangu itakuwa ngumu, ila nachokushauri tu dada yangu, nilikuwa naomba umtafute mlinzi.
Tunamiliki kitu gani humu ndani kikubwa mpaka ni mwajiri mlinzi?
Hapana, hata na usalama wako pia, kwa sababu umegombana na shemeji Abu, atashindwa kuja mwenyewe, anaweza hata akatuma watu wakakuzuru wewe, hata na mimi pia.
Umeanza kukua mdogo wangu. Nimefurahi sana. Ni wazo zuri. Basi usijali, hiyo kazi nitaimaliza, sawa?
Haya.
Karibu na kusikiliza.
Aya, asante mganga. Mi nimekuja, kuna kitu kinanisumbua sana. Kuna mtu mi nampenda, tena nampenda sana, lakini cha ajabu nishafanya vitu vingi sana. Nimejaribu kumdanganya kuna muda kwamba mi nataka nikiwa na wewe kwenye ulimwengu tusiwepo, ikibidi tukakae hata chini ya bahari, ili mradi tu kumvutia, ili mradi anione mimi mtu wa tofauti. Lakini nimejitahidi, ana dalili ya kukubali leo, ana dalili ya kukubali kesho. Nikaona kwa sababu watu kama nyinyi mpo, mmeumbwa kwa niaba ya kutusaidia watu tunaoteseka kama sisi. Kaona ngoja nije kwako, naamini tatizo langu unaweza ukanisaidia.
Hapo umefika. Wananiita mganga Baisa. Shida yako sio kubwa sana. Shida yako ni ndogo sana. Na mimi nasaidia watu wengi sana hapa mtaani. Na hii mikoba alivyokuwa ananikabidhi marehemu babu yangu, alijua kwa sababu mimi nina nyota ya kusaidia watu. Sasa basi, nitakupatia dawa. Hii dawa nitakayokupatia ina masharti. Umenielewa?
Kweli.
Utatakiwa usimuongeleshe mtu yoyote ukiwa njiani mpaka utakapofika kwako. Pili, ukifika nyumbani kwako usiguse chombo chochote cha plastiki mpaka utakapokwenda kulala, na kesho yake utaenda kuonana na huyo binti unayempenda. Ukiyatimiza hayo, basi huyo mwanamke ni wa kwako.
Mganga Baisa, ina maana hapa nikitoka hapa kwako mtu wote njiani nisiongee naye.
Ewa,
Cha pili, nikifika nyumbani chombo cha plastiki, ina maana unamaanisha kuanzia kibakuli kikiwa cha plastiki, ndoo ikiwa ya plastiki, chuma chuma niguse, lakini kitu cha plastiki ndo nisiguse.
vyuma vyote gusa, ila plastiki aina yoyote usiiguse.
Basi mimi nimekuelewa, tafuatisha masharti yako kama ulivyoniambia, kwa sababu mapenzi yanauma.
Yule binti angejua jinsi gani kwamba mimi nikimpata nataka nimfanyie vitu gani. Halo. Nipe hizo dawa. Hilo swala dogo sana. Kutokuongea na mtu tu. Kiniita kobero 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 kobero. Niache nimetoka kwa mganga. Ndio hiyo.
Hiyo dawa unavolala utaweka kichwani kwenye mto. Kesho nenda kamtafute huyo binti. Tumeelewana?
Basi sawa.
Zingatia masharti. Narudia tena, zingatia masharti. Unaweza ukaenda.
Naruhusiwa kuiweka mfukoni au nishike mkononi hivi?
Shika mkono. Goma kisani yani we, goma kisani, goma kisani yani we.
Naondoka.
Wewe tena.
Mrembo, malaika mzuri mwenyewe. Unajua kila nikikuona mapigo yangu ya moyo yanahitaji jina lako tu. Kwanza mama nimemkuta,
Wewe mamangu mimi wa nini? Sindisha ukatazo usifike kwetu. Ni mara ngapi nakwambia usifike hapa?
lakini Niti, unajua umeziteka sana hisia zangu, na wewe ndio mwanamke pekee ambaye unaweza ongoza ndoto zangu kila usiku ninapolala. Naomba nielewe Niti, nakupenda sana.
Sasa kwa taarifa yako, nikwambie tu kweli. Mimi sikupendi na wala sikutaki na wala sihitaji ndoa na wewe. Nishakwambia.
Kwa nini unafanya yote haya? Lengo lako ni kuumiza moyo wangu tu au lengo lako ni nini? Lakini sio kesi, mimi nitajua namna gani naongea na mama.
Unaenda kumwoa mamangu au unanioa mimi? Mwenye mamlaka anaiondoa ni mamangu au mimi? Mimi nimeshasema kuolewa na wewe sitaki na wala sikupendi, na kunioa hutonioa. Yaani hautotengeneza maisha na mimi. Nina mambo yangu mengine. Mimi kuwa na wewe never. Si unaelewa? Upo? Usiniangalie kama hivyo. Na ndo nimeshamaliza kuongea na sitaji kuongea na wewe. Naomba uondoke. Utoke!
Yote tisa, ila moja tu umesahau kwamba umeiteka akili yangu, na mimi hivi karibuni nakuwa mume wako. Punguza makasiriko.
Toka bwana! Si ukoje huyu? Ah.
Nakuja. Karibu.
Asante. Samani. Nilikuwa nazunguka zunguka natafuta kazi ya ulinzi.
Afadhali umekuja. Tena umefika muda mwafaka kabisa. Si wenyewe tulikuwa tunamhitaji mlinzi.
Kwa hiyo Mungu anatembea na mimi.
Kabisa.
Nashukuru sana man.
Nisubiri hapo hapo. Ngoja nikamwite dada uje uongee naye.
Nashukuru sana kanikubalia.
Aya.
Shikamoo dada.
Marahaba.
Ujue dada una bahati sana.
Unamaanisha nini?
Si unakumbuka siku ile tulivyoongea
Tunaongea vitu vingi. Kitu gani ambacho unakiongelea wewe?
kuhusu mlinzi?
Kafanya nini?
Kuna mtu amekuja, alikuwa anaomba kazi ya ulinzi. Kwa hiyo nilikuwa naomba ukaongee naye.
Si unajua akili yangu iko sawa eh? Kwa sitaki kuongea na mtu yoyote. Sawa?
Dada, anaonekana atufaa sana. Nakuomba tu kamsikilize.
Yaani uking'ang'ania lako wewe. Haya, twende tukaishi.
Ndio huyo hapo dada.
Haya, ongea haraka haraka na kusikiliza.
Niliongea na binti yako hapa man. Mimi nina uzoefu wa kazi ya ulinzi. Hivyo nilikuwa naomba kama huna mlinzi hapa nyumbani kwako unipatie man.
Kwa hiyo wewe, yani unaongea kunipima akili yangu ikoje ama unaongea ni kujibu vibaya nionekane ni mkorofi, si ndio? Yaani unamiliki simu ya milioni 3 mkononi, alafu unakuja kuomba kazi kwangu. Yaani mimi nitakulipa shilingi ngapi? Kazi za ulinzi najua ni shilingi 50,000 80. Utakuwa tayari kulipwa hiyo pesa?
Madam, kuhusu hii simu kuna ndugu yangu anaishi huko ughaibuni, alinitumia kama zawadi man. Hivyo naitumia tu kwa sababu ya zawadi alinipatia. Kiukweli siwezi kununua simu kama hii.
Okay, sawa, nimekuelewa. Nitakupa jibu baadaye. Kwa sasa hivi kichwa changu kiko sawa, sawa.
Hii dada, si umjibu tu hapo.
Mbona sikuelewi? Mbona unampambania sana? Mnajua nao?
Hapana.
Sikia, utamwachia namba yako. Then nitakupigia.
Asante man. Nikuandikie namba huu.
Hii hapa.
Haya, asante.
Haya.
Unaitwa nani?
Naitwa Mima.
Mima. Asante sana.
Kwani unaitwa nani?
Luta.
Ah, kaka Luta.
Haya, asante.
Aya, karibu eh. Ah.
Niti, hivi unafikiri alichokwambia mama kipo sahihi au unahisi kama anakuonea? Hapana, hakuonei, bali anakutengenezea kesho yako. Yule mwanaume aliyokuchagulia ni wazi yako, na sijui kwa nini unamng'ang'ania huyo mganga. Mganga hana chochote, atakupa nini zaidi ya kukupa madawa? Hana mbele, hana nyuma. Maisha ya mtaani penyewe hapo unapajua. Nenda kaolewe, utengeneze maisha yako. Yule mwanaume atakusaidia. Mganga yule maskini tunashinda naye hapa mtaani. Hivi ni kama unajizalilisha na unamzalilisha pia mama. Ufike stage uwe na maamuzi ya kiutu uzima. Kama umpendi utampenda hata ndani ya ndoa. Umenielewa?
Rahma, nimekufuata wewe nikajua utanishauri. Unapita mle mle alikopita mama. Kwa nini nifanyia hivyo? Mi mganga nampenda. Na mimi siwezi kwenda kuolewa na mtu ambaye sijamtarajia wala sijampenda.
Nikajua utanishauri kitu ambacho kitaingia kwenye akili yangu, nijue labda na rafiki mzuri. Rahma, unanikosea. Unanikosea Rahma. Hivi unajua mapenzi wewe?
Niti. We Niti. Hebu kuwa muelewa. Mapenzi kitu gani? Kwani huyo mwanaume utampenda? Basi hapo unaanza kuhisi sasa. Wewe akili yako itakuwa ipo sawa. Huyo mganga sio kukupatia nini? Eh? Yaani upo serious unampenda mganga? Yule kaka mtanashati anajielewa na pesa zake. Unaenda kumlilia mganga anapata vimia 300. Kwanza unamdhalilisha mamako hapa mtaani. Mamako anapambana. Hakikisha kesho yako ni nzuri, afu unatoa machozi ya kijinga. Kaa ufikirie bwana.
Rahma, mapenzi sio pesa. Mapenzi sio pesa, Rahma. Angalia upendo wa dhati. Unakuwaje na mwanaume ambaye hujampenda, hujui alivyo, alafu wewe unasema kwamba eti nikatoke na mwanaume mwenye pesa? Baisa mimi nampenda. Kwa hiyo ukiniambia kwamba nikatoke na mtu ambaye mimi hajaniingia kwenye roho yangu, ngumu. Hebu kuwa mwelewa. Elewa maana ya upendo. Nampenda sana Baisa. Tafanya chochote lakini Baisa mimi simwachi. Shasema mimi.
Mimi kama rafiki yako, ushauri wangu ndio huo. Mimi sikushauri kabisa uwe na Baisa. Kama utanielewa ni sawa. Kama utaamua kufanya maamuzi yako ya kijinga wewe fanya, ila sikushauri.
Nasema nawe moyo, najua unanisikia. Naongea nawe moyo.
Basi ndo hivyo mwanangu. Nashukuru, asante sana kwa kuja kututembelea. Karibu sana.
Pia nikushukuru sana mamangu kuweza kupokea watu wangu ambao niwaagiza kuja kuleta posa. Hilo naweza kusema asante sana kwa kuwa sikutegemea kama ungeweza kuipokea.
Wala usio na wasiwasi babangu. Yule ndo mkeo yule mtarajiwa. Wala usio na wasiwasi, na mimi ndo wewe mkwe wangu. Yaani usio na wasiwasi kabisa.
Asante, naomba basi mimi nikuache.
Haya mwanangu, mimi nashukuru.
Ndio.
Nashukuru, asante sana.
Asante mama, asante.
Ufike salama.
Asante sana mama.
Haya baba.
Asante sana.
Haya.
Ndio.
Mtoto mstaarabu huyu. Eti atakaolewe na mganga. Nani kasema? Ha, yaani mwanangu hata atake asitake, huyu ndo mume nilomchagua mimi, ndo mwanamume sahihi. Hey, hata afanyeje? Wewe mganga wake huko. Ha. We baba alivyokuwa mstaarabu, mwangalie alivyokuwa mpole.
Emseme wifi. Niti. Njoo basi. Wifi, mambo.
Poa, mambo.
Mbona unapita nyumbani kama upajui? Si ungeingia hata ndani?
Ah, Madam Wepi, mimi nilikuwa nawahi tu sehemu, sio kwamba nilikuwa napita tu, nilikuwa nawahi sehemu.
Jamani. Basi mara moja moja huo unapita nyumbani unatusalimia.
Usijali Epi, nilikuwa nawahi tu, kuna kitu kadogo nilikuwa nakawahi tu pale, yani ningerudi ningepita.
Sawa, Niti. Mimi naomba nikwambie kitu. Kakangu anakupenda sana. Na wewe ndo mwanamke wa maisha yake. Yaani sijui hata nilizungumzieje. Ila tafadhali unapokaa jaribu kumfikiria kakaangu. Anatamani sana siku moja muishi pamoja. Jaribu kuelewa hisia za mwenzio. Sawa?
Okay, sawa, nimekuelewa. Talifanyia kazi.
Kweli.
Ndio.
Si tunakupenda sana. Natamani siku moja nione ndoa yenu, we na Gumbwa. Kwanza mnaendana. Tafadhali wifi, usimuumize.
Hepi, mbona kakako anajua mimi na mpenzi wangu na tunapendana sana?
Niti, hivi hapa mtaani kakaangu ana nini? Kaka ana kila kitu ambacho mwanaume anatakiwa kuwa nacho. Chochote utakachohitaji wewe, sidhani kama utakosa. Hasa ni nini kinakufanya umkatae? Wifi Niti, please.
Okay, sawa, nitalifanyia kazi. Ngoja mimi niwahi nakoenda.
Sawa, nakupenda sana wifi yangu. Basi karibu nyumbani.
Mwenyezi Mungu asante kwa sababu umesema pita njia hii utakutana na mpenzi wako, ubavu wako ambaye hatakuja kuwa mwanamke wako, Sapna mchumbangu. Mungu kwa hakika unaweza, kwa jina la Baba na Mwana Roho, Mungu unaweza. Sapna, kiukweli mamangu, wewe hapo ni chaguo langu mimi. Mimi kuna muda ninaweza nikaona mabinti ambao wanazurura zurura nikasema a, wanawake wako wengi, lakini katika wanawake waliokuwepo wengi, katika mmoja hapo ni Sapna. Sapna, kiukweli na malengo na wewe, na vitu vingi nataka nitengeneze na wewe. Kuna muda nataka nitengeneze hata sayari yangu, ili mradi twende tukaishi watu hawa, kwa sababu hata nikisema nikuchukue nikupeleke Matombo bado tutaonekana. Nataka tutengeneze ubavu wetu, tutengeneze kanda yetu, sehemu yetu ya kutulia, mme wako Kobelo, mimi mke wangu Sapna. Ya, mbona shika pua? Mbona mimi sijaacha harufu mbaya hapa?
Haujijui kama unanuka.
Nanuka.
Afu Kobelo nisikilize. Tena unisikilize haswa, ukome kuniita mimi mchumba wako. Yaani mimi sina mahusiano na mtu kama wewe. Wewe unaweza kuwa na mimi? Una hadhi ya kuwa na mimi? Au umeniangalia vibaya? Ukome kuniita mimi mchumba wako, mke wako. Yaani nikwambie kitu. Kobelo mimi sikupendi. Yaani sikupendi, yaani nikikuona na kuona kama takataka. Kwa hiyo tusifuatiliane.
Sapna, acha masiara wewe. Mamangu, wewe ndo Sapna na mimi wewe ndo mke wangu na malengo na wewe.
Ishia hapo hapo. Ishia hapo hapo. Sina malengo na mtu mpumbavu kama wewe. Kwanza, kuanzia leo, yani usinijue, tusijuane. Ukinifuatilia Kobelo, ama zako ama zangu, nimemaliza.
Sapna, Sapna wewe. Angu chinucha mimi nitendele mpaka anipende wewe. Mimi nitateswa na mapenzi ya mpaka lini?
Niti, nimekuelewa. Najua nini nataka kusema. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Mama, shikamoo.
Mama wanyoko, kuona mama kama mimi? Kwani wewe baba una matatizo gani? Unanitafuta nini katika maisha yangu na familia yangu nakuuliza? Eh? Au ndio ushamloga mwanangu? Wewe sishakwambia kaa mbali na familia yangu. Kwa nini unisikii? Unataka nini wewe baba wewe? Nikwambie kitu. Hata kama utamloga vipi, ufanye hivi hivi usiku na mchana uange, mwanangu ataolewa na mtu nampenda mimi, sio mbwa kama wewe. Umenisikia? Hebu jitizame chini mpaka juu. Unafanania na mwanangu? Nimekwambia kaa mbali na mwanangu. Unanitafuta? Naomba unisikilize. Nilikuwa nakuheshimu sana katika mtaa, lakini kuanzia leo sitakuheshimu. Na kwanza huna hadhi ya kuishi na binti yangu. Umenisikia? Huyu ataolewa na mtu nampenda mimi.
Hata uloge usiku na mchana, upande juu mpaka chini, ugarauke kutwa nzima, hutamuoa binti yangu habadani. Umenisikia nachokwambia? Nimekwambia nini? Ukae mbali na binti yangu. Diti, naomba nawe toka. Wewe si nakwambia utoke, unasubiri nini? We. Na wewe Lana, suma ka wewe. Hivi nikwambieje unielewe? Kwa nini unisikii? Naomba unisikilize. Yule binti yangu kaa naye mbali kuanzia leo. Wewe kama mchawi unawanga mchana, mimi naanga usiku. Kama unaanga usiku, mimi naanga mchana. Tutakumbana na mimi. Wewe ukijua chini, mimi najua juu. Kaa mbali na familia yangu, kama si hivyo nitakufanyia. Umenisikia? Angalia.
Mima. Njoo. Mima. Natoka mara moja, kuna watu naenda kuongea nao kwa ajili ya kazi. So, naomba mtafute yule mlinzi alikuja kuomba kazi siku zile. Kwa leo na muda ya kuongea sana na watu. Nikirudi nimkute. Asipokuja leo tena, sitohitaji tena mlinzi hapa nyumbani kwangu.
Sawa.
Sawa?
Dada, sasa mbona unaondoka?
Nataka nikae nyumbani tufanane sura, madam. Eh? Unahitaji kula, kuvaa na kupendeza. So lazima nifanye kazi mradi upate kupendeza, sawa?
Ah, sawa.
Mama, shikamoo.
Marahaba, dada wa mganga, mganguzi wa mtaa huu. Ah, vipi?
Safi.
Naomba unisikilize ninachokwambia. Huyo kaka yako ukamwambie mimi mwanangu kashapata mchumba na posa nishapokea. Umenielewa? Na posa nishapokea. Ukamwambie wewe kikaragosi wako marufuku kumfatafata binti yangu tena akome. Umenisikia? Akome, na akijifanya mjanja vitaumana mimi na yeye. Nitamfanyia kitu hakuna. Na lile banda lenu la ulisi mnaolingia lile, mwambie akome, akomae. Sitaki hata siku moja nimuone na binti yangu.
Lakini
Ewe koma, hakuna cha lakini mama. Sina watoto lana kama nyinyi. Ila nakwambia ukweli. Ukamwambia yule kakaako marufuku, mwanangu kashaolewa, nishachukua mpaka posa. Apite kwake na mwanangu apite kwake. Umenisikia? Mpelekee ujumbe. Mimi sina muda, nachelewa, naenda kwenye vikoba sasa hivi.
kaka, mimi sio kudhalilishwa. Kaka, mimi leo nimeaibika, mdogo wako kimenishuka, mimi nakwambia. Nimekutana mama yake Niti.
Hebu ngoja kwanza. Punguza sauti. Huku ndani kuna mgonjwa. Hapa niko namtengenezea dawa. Kuna shida gani?
Kusema kweli kaka, mimi siwezi kushusha sauti. Hata huyo mgonjwa ndani tu anisamee. Mimi nimezalilishwa. Mdogo wako leo mimi nimezalilishwa. Mbele za watu, kila mtu anatuangalia, ni watu wamejaa huko. Nimezalilika. Alafu isitoshe anatuambia si nyumba yetu ya ulisi. Hata kama ni ya ulisi ndio tutangaze huko mbele za watu. Eh? Alafu yupo na kile kimwanamke sisi kinajitaniti kile. Kinanipandisha kinanishusha. Kaka.
Alikuwa na niti?
Ndio. Mimi nimezalilika mdogo wako leo. Hey, mwanamke mwenyewe ana mbele ana nyuma. Bora hata mimi mdogo wako kidogo nina shape. Mimi nakushauri tu kama mdogo wako, achana na yule mwanamke.
Sawa, nimekuelewa mdogo wangu. Naomba uende ndani. Nalifanyia kazi.
Kaka, unaniahidi utawafuata?
Nenda ndani.
Oh no no no. La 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 la.
Ni edit chap chap kazi za watu nizitume. Jamani. Mbona haiwaki? Ah, jamani masiala. Msifanye mimi nikafukuzwa kazi jamani. Hapana. Hebu subiri. Kaka muuza laptop huyu hapa. Habari kaka? Ah, salama. Samani. Mimi ni yule dada ambaye mmeniuzia laptop eh? Mlionifanyia ndo mimi hapa kakaangu. Sasa nashangaa jana nimeilaza chaji na ilikuwa inaingiza vizuri. Sasa hivi naichukua naiwasha haiwaki. I don't know why. Yaani guarantee si mlinipa, naruhusiwa kurudisha, labda mkaangalia tatizo nini au mka exchange mkanipa nyingine. Sasa si nimenunua dukani kwenu lakini. Mima! Wewe Mima! Hebu njoo hapa. Wewe hebu naomba nisikilize. Hauna mtu yoyote ambaye una mazoea naye uko nje anatengeneza laptop?
Hapana.
Mungu wangu. Laptop yangu imezima ghafla, sijui tatizo ni nini na kuna kazi za watu natakiwa nitume leo. Sasa mimi nafanyaje?
Dada, labda tumuulize mlinzi.
Unasemaje wewe?
Labda tumuulize mlinzi, atakuwa na namba zao.
Alikwambia ni fundi? Mazoea umeanza lini? Eh? Au nikitoka kuna vitu mnafanyaga huko ndani?
Hapana.
Hebu toka hapa. Toka!
Unataka unizalilishe hapa? Eh? Nimeshakwambia yule mwanamume sio mtu mzuri. Waganga wote wale maibilisi na mashetani. Kwa nini unataka kunifezesha hapa? Kwa nini unataka kunitia aibu? Nikwambieje mwanangu Niti, mbona unielewi? Sinaongea na wewe.
Lakini mama, kumbuka yule Baisa ni mwanaume ninayempenda sana. Ukinikataza nisiolewe na yeye, mimi siwezi kuolewa na Gumbwa. Ukiniambia mimi nikaolewe na Gumbwa, mimi sijamzoea, sijui anaishije. Nikiolewa na Baisa najua maisha yake. Tutatafuta tutakachokipata tunakula wote mamangu. Siwezi kukuacha peke yako.
Nimekwambia kelele. Una matatizo gani mwanangu? Wewe umelogwa? Na kweli yule mganga atakuwa kakuloga. Iko kitu sitaruhusu. Simtaki hata kumuona. Kwa nini unataka kunizalisha? Maisha yetu ndo kama unayaona. Uongeze tena matatizo. Mimi nimeshakwambia lazima uolewe na Gumbwa. Utake usitake, yule ndo mwanamume alikuwa sahihi. Yule ndo atatusaidia. Tutakula hata vidagaa, sio kikubwa lakini nafuu kuliko ni kuolewa na mganga. Mimi simtaki wewe mwanamume wako basi, simtaki. Naomba unisikilize mwanangu.
Mama.
Nimeshakwambia unisikilize.
Mama, please.
Utake usitake.
Please mama, nakuomba.
Toka bwana, usiniguse. Nimeshakwambia.
Mama.
Yaani kutwa nzima kwenye vilingi anavaa mikaniki miguo mekundu kaa shetani. Sitaki, nimekwambia. Naomba unielewe. Sasa muda wote ujiandae kwa kuolewa na Gumbwa. Umestaka utaki, mimi ndo wa mwisho nishamaliza. Naomba toka. Toka nimesema. Nimesema toka hapa. Mweu nini wewe? Mganga mganga tangu lini? Nilivyokuwa siwapendi mimi waganga wa kienyeji hawa mashetani hawa. Unataka kuniingiza na matatizo ndani mwangu? We mtoto wewe. Mimi ndo nishasema utaolewa tu. Watoto wa siku hizi.
Dada, nina jambo la moto hilo hatari. Tena na bila kukutana na wewe hapa. Yaani nilikuwa nakufuata huko huko kwenu shoga yangu nije nikupe ubuyu.
We nawe uishi. La motelo lipi tena jipya?
Dada, shoga yako Niti anaolewa. Dada anaolewa tena ninavyosikia anaolewa na mwanaume tajiri huyo hatari. Hapa kote hakuna anayemfikia huyo kijana. Upo.
Sema wajua nini? Mimi naona kama vile bahati yake. Yaani kwenye shughuli yake nataka nikaudambue dambue.
Yaani nitakula siku hiyo. Nitavaa siku hiyo. Nikijola au wanashona, unajua watu wengine wanashona shona.
Yule kaja juzi tu na ndo anataka kuolewa. Haya, sisi mimi na wewe tumekaa miaka mingapi hapa? Na ndio wazawa. Lakini hata mwanaume kutupigia miluzi shoga yangu, tunazekea hapa hapa nyumbani. He, mimi hata sijapenda mwenzio. Hai.
Si sherehe.
Shoga yangu, yani unataka tena hapo kunikera. Yaani wewe baada ya kuplay party yako hapa, ule mwanaume ungempata wewe, yani ungefanya kama wewe. Ye, wewe kumi.
Si acha nifike hivi. Alafu tarudi tuongee vizuri.
Haya, nenda. Yaani mtu baada ya kupambania bahati yake na yeye aolewe, eti linakaa kabisa linamtetea mtu. He, watu wa ajabu. Mimi hata sijapenda lakini jamani, yes, mimi sijui na mkosi gani jamani. Shepu yote hii. Lakini anakuja mtu yani hata eleweki mbele wapi nyuma wapi, amekaa kama kitumbua. Lakini mtu anakuja kupata tena mwanaume tajiri. Makubwa. Usiposhangaa ya Musa utaona Firauni.
Epi mdogo wangu.
Beka,
Kwanza nipo hapa na furaha kubwa sana. Ingawa hii furaha tunashare tu sisi wawili. Yaani mimi na wewe. Na nakumbuka mengi sana kama ngupo baba yetu pamoja na mama yetu. Na mimi furaha ingekuwa imezidi zaidi hapa. Amekubali naenda kumuoa. Niti saizi ni wifi yako kabisa.
kwanza nimefurahi sana kwamba hatimaye chaguo la moyo wako, mahabuba wako amekukubalia na ameelewa hisia zako. Unajua kaka, tangu wazazi wetu walipofariki, umekuwa ukinipenda, umekuwa baba, umekuwa kaka, lakini pia hujawahi kunifanya nijihisi kupungukiwa. Umekuwa na upendo wa dhati sana kwangu kakaangu. Unajua,
Najua ukianza kuongelea hayo utaanza kulia mdogo wangu. Sasa sikiliza mdogo wangu, epi. Issue ambayo inatakiwa hapa saizi kifanyike, jiandae muda wowote ule, twende pamoja kule tukacheze Kigoma, tukafurahie pale, yani sherehe yetu iwe pambe.
sawa kaka, mimi nimekuelewa. Ila kaka, naomba nikuombe kitu. Unajua sisi wanawake tunajuana wenyewe. Mwanamke akikupenda huwaga anapenda kweli. Kwa hiyo kaka, nakuomba, hatimaye sasa wifi Niti amekuelewa. Naomba ujitahidi sana ule upendo ambao ulikuwa unanipa mimi, mapenzi yote ambayo ulikuwa unanionyesha mimi, naomba umuoneshe na yeye pia. Usimfanyie kitu chochote ambacho kitaumiza moyo wake, kwa sababu waga tunapitia maumivu magumu sana pale tunaposalitiwa au kuumizwa mioyo yetu na wanaume tunaowapenda. Kwa hiyo nakusihi kakaangu, simama kama mwanaume.
Mdogo wangu, sasa umekuwa. Unajua wakati wote kwa kuchukulia kama ni mdogo tu, lakini kwa maneno unayozungumza hapa naamini sasa umekuwa. Kwa hiyo pia nampenda, kwa hiyo siwezi kumuumiza na nitamlinda. Unajua siku zote mtu unayempenda ni lazima umlinde na umjali. Kwa hiyo kuhusu Niti, ondoa shaka. Mapenzi yote ambayo nilikuwa nakupa wewe na kuonyesha wewe ndio ambayo nampatia yeye pia. Najua una wivu sana mdogo wangu, sitapunguza upendo kwako.
Sawa kaka, sitegemei hilo. Basi kaka, mimi nakutakia kila la heri kwenye maamuzi yako na kwenye jambo lako ambalo tunaliendea sasa hivi. Lakini pia tumtangulize Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo ngao yetu na yeye ndo msaada wetu ambao tunautegemea. Naamini ataenda kulifanikisha hili.
Amina, amina, inshallah. Umekunywa lakini dawa yako?
Nimekunywa kaka, unanichunga kama mtoto.
Na kuona kuna udobi shogile.
Niambie shoga yangu.
Vipi nikusaidie mama mtarajiwa Bihalu?
Mamtarajiwa nini tena na wewe?
Mbona jizima data? Yaani wewe umpata bahati, unaolewa na mtu tajiri. Eh? Uhakika wa hapa. Uhakika wa mavazi unao. Unajibana bana eti. Ndio nini sasa? Umepata bahati, bahatika mama. Yaani watu kule nje wanakusema vibaya, wanakufanyaje? Mishoga yako. Nikaona nitoke kwa sababu wasije wakakuroga. Yaani hapa nimekuja kutoa kijicho cha nuksi.
Aliyekwambia mimi naolewa nani?
Mtaa mzima unajua.
Sikiliza nikwambie, kama ndo kilichokuleta hapa kuja kuniambia mimi naolewa sijui na mtu gani huko ambaye simjui, naomba utoke.
We nawe uambiliki, ushauliki.
Barabara ulioingilia ni nyeupe, hamna hata mdudu aliyepita sasa hivi. Naomba usimame utoke hiyo hiyo.
Yaani wewe.
Mganga wa mtaa. Mbona nitizama sana unijui? Unanifananisha? Mimi nakwambia uniwezi kwa chochote kile. Kuniroga huwezi na huwezi kunifanya chochote. Eti mganga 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 utakuwa wewe. Na nitakunyanyasa mwaka huu na uganga wako na mikofi yako ulovayo utafikiri jini kabula vile. Mpaka useme hiki nini? Umenielewa? Naomba unisikilize. Yaani mpaka utaachana na mwanangu. Hapo mimi na bifu litaisha kini hivi hivi. Ama zako ama zangu. Tapeli wewe, uganga gani? Uganga utakuwa wewe. Wewe si uondoke, nasubiria nini? Utapata shida sana mwaka huu mpaka uachane na binti yangu.
Shem, naomba nisaidie kuongea naye. Najua ndio nimekosea, lakini nimegundua ni wa muhimu sana na ana thamani kubwa sana kwenye maisha yangu. Nimejaribu kuangalia, nimeona wewe ndio mtu wa karibu sana kwake. Naomba nisaidie kwenye hilo Shem.
Shemeji, labda nikutoe hofu tu, usijali kuhusu hilo swala, kwa sababu kwenye mahusiano kuna sehemu inafika mnakosana, lakini kwa sababu mimi nipo, wala usiwe na wasiwasi. Mimi nitajitahidi kadri ya uwezo wangu, nitaongea naye na nitahakikisha mpaka ananielewa na nyinyi mnarudi katika mahusiano kama zamani.
Nitashukuru sana Shem kama utanisaidia kwenye hili, kwa sababu nampenda sana na nimekubali makosa na ndio maana nimeamua kujishusha.
Nimekuelewa shemeji yangu, na pia najua maumivu unayopitia. Sasa hivi hapa ametoka, ameondoka muda sio mrefu, kama dakika 2 zilizopita. Kwa hiyo mradi ushafika hapa, we karibu tu ndani. Mimi akirudi nitamuelezea kila kitu.
Asante.
Aluta, vipi mwanangu? Shemeji amekuja.
Brighton umezingua sana man.
Oa Luta, sikia mwanangu. Unajua unaonyesha picha gani? Mgeni kaja afu unampita kama umuoni kweli?
Ina maana Brighton, maumivu na mateso niliyopitia kupitia hii takataka, kumbe ulikuwa unafurahia man. Nilikuwa nakuona kama mtu wa maana kwangu man. Unamkaribisha nyoka nyumbani kwangu man. Nisikilize nikwambie man. Naomba hii takataka iondoke. Na kuheshimu.
Sasa umesikia shemeji? Wewe usijali. Alafu sasa nachokwambia kitu kingine, wewe unalala humu humu ndani. Sio umenielewa? Haung'oki jino moja abadan. Usiwe na hofu kabisa. Yaani yule pale kajaa hapa. Sio unanielewa? Umenisikia shemeji? Ah, karibu ndani, twende ndani, twende ndani shemeji.
Enda wapi na huyu? Luta! Luta! Sasa ndo nini hivi? Yaani namletea chakula afu yeye hayupo. Mimi hata sipendi. Yaani mtu namjali afu hata haoni thamani yangu. Sasa kaenda wapi saa hizi?
Kukupenda imekuwa sababu ya kuniumiza we aya. Nakupenda unaona kama naigiza, sio sawa. We binadamu gani usijua thamani ya pendo?
Mganga wa waganga Baisa, kiukweli toka amu ya kwanza nilivyokuja hapa na ile dawa ulionipa nimefanya vile vile kama ulivyoniambia, lakini cha ajabu huwezi ukaamini, hakuna kichobadilika hata kimoja, kwa sababu ndo kazidi kuwa kama chui, hataki hata kuniona, sio kunichamba huko. Naweza nikasema kabla sijaja hapa na kipindi nilivyokuja hapa, bora kipindi ambacho kabla sijaja hapa, lakini toka nilivyogusa hapa ndo kabadilika kabisa. Kafe baba kaburini, sina uhakika nitakuja kumpata kweli, mpaka nakata tamaa.
Kobelo,
Baisa,
ulikuja hapa na nikakupatia dawa, na ile dawa ilikuwa na masharti, lakini wewe haukutimiza masharti.
mimi simetimiza masharti mganga wangu Baisa, nifanye hivyo kwa nini?
Tazama hapa
Kaka mzuri wewe. Hey, mbona wewe handsome hivyo? Uko smart, viatu smart, suruali. Kiukweli mimi napenda wakaka kama wewe. Ona lipsi zake jamani. Macho, kipua. Kipua cha Kisomali. Kaka. Kiukweli mimi napenda wanaume kama wewe. Ana usi fulani hivi wa kung'aa. Anapiga fulani hivi kofia yake. I say, kiukweli mimi nimekupenda. Ningekupata kama wewe, nahisi ningeenjoy sana. I say, sijui utanikubalia. Hizo sauti unazozitoa mbona zinanishawishi mimi. Kiukweli mimi kiujumla ni kila kitu nimekipenda kutoka kwako. Sijui utakuwa na mtu.
Usifanye hivyo.
Yaani mimi ningepata mwanaume kama wewe nitake nini tena mimi hapa duniani?
Mungu asante.
Ina maana umekubali?
Mimi mwenzio nimekubali. Nimekubali.
Aya, nitakutafuta.
Utanitafuta. Haina shida. Kwa hata kusema asante nalokosa. Nimesema asante kweli. Alo mimi mpuzi.
Kobelo, wananiita mganga Baisa. Huu uganga mimi nimepewa na babu yangu ili niwasaidie wote watu wa mtaa huu, na lengo langu mimi hapa sio kuharibu, ni kutengeneza. Ulikuja hapo ulinionyesha kabisa kwamba una shida, nikataka nikusaidie, lakini masharti alisema usiongee na mtu yoyote.
Mganga Baisa, mimi najua kweli hapo nimekosea. Na kiukweli kutoka moyoni mwangu mimi nampenda sana yule binti. Na malengo naye mengi sana. Najua kuteleza si kuanguka, japo nishaanguka. Hakuna tegemezi lingine zaidi kwako. Imefika wakati mimi ananishikia pua hivi. Yaani mimi naonekana kinyesi. Mganga Baisa, umekaa na mimi hapa muda mfupi vipi nanuka?
Sasa basi, nakupatia dawa nyingine.
Tashukuru, tashukuru. Tashukuru, saidie baba.
Masharti ni yale yale.
Kama ya mwanzo.
Masharti ni
yale yale.
Usiharibu maelekezo.
Tuko makini. Tuko makini.
Umeona huu mti? Huu mti unapatikana kwenye visiwa vya Komoro. Na huu mti hapa Tanzania unakuja mara moja kwa mwaka.
Saidie babangu.
Huu mti utaenda kuweka kwenye mto pale unapolalia. Asubuhi hautaukuta. Na hiyo ndio itakuwa siku ya kwenda kuongea naye huyo mwanamke. Si unanielewa?
Naomba rudie mara mbili. Nikaweke wapi?
Kwenye mto unaolalia.
Zoezi dogo.
Kamata.
Ah. We mtu we dawa. Naomba ukamchokonoe Sapna. Sapna mpenzi wangu. Ukanisaidie siku za masharti mimi. Nashukuru Mganga Baiza. Sina cha kukulipa, maana hata hela yenyewe mpaka nifanikiwe ndo nikulipe. Nashukuru, nikimpata kuna vitu vingi nimeahidi nitakupa. Acha niondoke. Machozi hayo tunayo nayo kwa ajili ya mtoto huyo Sapna. Ungemuona mganga Baisa. Alo. Ungobarikizo kwa mizimu. Acheni kidogo. Kidogo. Haya, baba mimi naondoka. Au nisiongee nawe tena.
Mi mama. Toka jana nasikia kelele huko, madamu ana shida gani huko?
We, madam kakasirika. Yaani kuna tatizo.
Unamaanisha nini kusema kimenuka huko ndani? Unafukuzwa kazi?
Laptop yake imeharibika kufanyia kazi.
Laptop yake ndio kila kitu man.
We acha. Hiyo laptop ndo anaifanyia kazi. Na kuna kazi za watu kibao hajamaliza.
Vipi mwanaume wake hawezi kumnunulia man?
We! Awazi mapenzi sasa hivi. Huyo mwanaume wake aliachana naye. Kisa cha kukuleta wewe, mwanaume wake kagombana naye. Hataki kabisa hata aingie humu ndani.
Kwa hiyo laptop imekuwa kikwazo kwake man. Basi nenda man, sijakakuona unaongea na mimi.
Aya, ila chonde chonde baba, usije ukamwambia madam.
Sawa man. Oya, Brighton man. Nahitaji kuna kitu unisaidie man. Mimi nipo kwa huyu manzi man. Sasa kuna tatizo limetokea man. Nenda pale dukani kwa kina Maya man. Waambie nataka laptop moja kali. Aniletee man. Wape direction pale kwenye huu mtaa man. Alafu asijifanye kama mimi ananijua pale, agonge ampatie yule binti ampe man. Alafu ajifanye man. Haya sawa. Sasa hivi man.
Kobelo, umefuata nini tena nyumbani?
Eh? Ah, unauliza swala kukufuata mimi wewe? Hapa nimekuja kwa ajili yako. Niko serious, nakupenda. Mimi siogopi. Mimi napopenda sehemu siogopi. Mimi na mapenzi ya dhati juu yako. Ndio maana kuna muda mimi najifananisha na Sherukani. Watu ambao tukipenda tuko serious.
Hivi Kobelo, wewe nikwambie mara ngapi? Yaani umeona itoshi mpaka umenifuata na nyumbani.
Kwani mama yupo? Mama hataki wepo, kwani mimi kuongea naye mimi ndio nyumbani, lakini Sapna nashindwa kujizuia. Kuna muda huko hata nikisema nitembee tembee, ninatembea naona watu sura mbovu. Bora nikuone wewe malaika wangu. Hata baya hata duniani hapa tubaki wawili, muda tukipita ta Sapna. Ta Sapna. Sapna. Furaha yangu kukuona mara kwa mara. Umeona?
Kobelo, hebu niache niendelee na maisha yangu. Sitaki tufuatiliane.
We Sapna. Unachokiongea unakisikia au tusifuatiliane? Mimi Kobelo.
Niache kukufuatilia Sapna. Hiyo nguvu naitoa wapi? Siwezi. Sapna, siwezi. Mimi nina ndoto nyingi na wewe.
Kobelo, usinisababishie matatizo. Toka kwetu.
Mimi siwezi, mimi siwezi. Naposema siwezi mpaka nishike kipaza nitangaze jinsi ninavyokupenda.
Kobelo, mimi naona unielewi. Toka kwetu.
Sapna, unanifukuza.
Toka kwetu Kobelo.
Mimi sitoki.
Nitakuitia mwizi Kobelo. Toka kwetu.
Sapna, nisikilize. Nipe nafasi hata siku moja ujue nakupenda kiasi gani.
Mwizi!
Mi mama. Kuna mzigo wa madamu hapo, kuna mtu amekuja hapa ameleta, amesema hii imeagizwa na mtu ukampatie laptop yake.
Ha? Luta, hii si laptop hii?
Ni laptop man.
Huu msala sitaki. Hapa ngoja tu nikamwite mwenyewe haje kuchukua.
Mbona hamna shida yoyote man? Yaani ameelekezwa nyumba hii. Nilivyomfungulia nikajua ni hii nyumba man, na namba ya nyumba kaitaja hii. Wewe mpelekee man.
Mimi siwezi. Nisije nikachukua nikaenda kuwashua moto huo. Sitaki, ngoja tu nikamwite mwenyewe.
Madam, habari yako man?
Salama.
Samani. Kuna mzigo wako uliagiza umeuleta hapa man. Laptop.
Mbona mimi katika kumbukumbu zangu sijamwagiza mtu yote mzigo aniletee nyumbani kwangu? Nani aloleta huo mzigo?
Amegonga mtu geti hapo. Kaulizia anwani ya nyumba ndo hii. Kaagizwa na mtu anaitwa Nobody man. Mimi sioni sababu ya kukataa man. Wenda rafiki yako ulishawahi soma naye man. Anakufanyia surprise. Sioni sababu ya kukataa man.
Madam, switch.
Dada. Mimi niko njiani ndo nakuja. Sasa nikudanganye nini? Niko njiani nakuja. Mimi ndio mjomba. Mjomba ndio mama. Huyo lazima aolewe. Kwa sababu sisi tunataka mtu tajiri kwenye ukoo wetu. Lazima aolewe. Alafu kingine dada, hizo mali zote zitakazopatikana mimi kama mjomba ndio nagawa. Wao si walimtelekeza? Mimi nimelea. Mimi kama kaka nimelea mimba. Kwa hiyo mali zote zitakazopatikana mimi ndio nagawa. Tutakuja kupigana hapo. Kwa hiyo wao hawahusiki na kitu chochote kile. Sijui umenielewa? Nakuja dada. Pumbavu. Mpwa wangu anaolewa na akiolewa mimi ndio nagawa mali. Nisikie mtu ngenge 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 ngenge. Hello. Hey.
Utakataka humu ndani simtaki. Wewe umeenda kumuingiza na kumlaza ndani humo man. Nachokuomba man, mimi nenda zangu huko kwenye mishemishe zangu. Nikirudi sitaki kumkuta huyo takataka ndani. Simtaki man. Ashanifanyia ubaya sana man. Alitaka kuniua mimi man. Kwa hiyo furaha yako mimi nipotee man. Au sio?
Labda Ruta nikwambie kitu kimoja. Mimi nachojua Tifa ni shemeji yangu. Pia hata ukisema swala la kutoka hapa niende kumfuata chumbani kwake nimtoe, haiwezekani kwa sababu inakuwa ni heshima mbaya. Sijui unanielewa? Kwa hiyo kwenye matatizo yako ndugu yangu usijaribu kunishirikisha na mimi. Mimi najua yule demu ulipotoka naye ndo maana.
Brighton, ni wewe naye kujua man au unaosha kaangwa man. Mimi naenda kupiga mishe yangu man, nishakwambia. Nikirudi sitaki kumkuta. Sitaki propaganda zako man. Kama ulivyomuingiza ndani ndivyo hivyo ulivyomtoe man.
Afu je ndugu yangu unanichekesha. Hivi wewe swala la ulinzi na wewe wapi na wapi? Kwa ila unaoingiza wewe hivi kweli unaweza kwenda kujizisha kwenye mageti ya watu?
Kwa hiyo unapambania kabisa mimi niendelee na umpumbavu ndani Latifa man. Nisikilize. Ile kazi kule nimetafuta kwa sababu lengo langu. Sina shida na ile kazi man. Lengo langu nimpate yule boss lady man. Mwanamke mzuri sana man. Na nahakikisha nimpate nimlete akae na mimi hapa man.
Sema tatizo ndugu yangu, vitu vyako vingi sana unanificha. Hebu niambie kwanza, chanzo cha wewe kumkataa Tifa ni nini?
Brighton, sina maneno mengi.
Hapana. Samahani kwa usumbufu wangu wote wa kipindi chote. Maamuzi nimeamua kuchukua sasa hivi. Sitaki tena nikusumbue. Sapna ni mzuri kweli, na watu wazuri kusumbuliwa mwiko. Sapna, inawezekana mimi sio chaguo lako. Sapna, mimi niko live kupenda, lakini mwenzangu kuwahi kunionyesha upendo. Nimeamua kwa moyo wangu wote, sijashikiwa shoka, panga, kitu chochote. Naongea hapa niko na akili zangu sijalewa. Sapna, nakupenda, lakini ngoja nikuache tu. Inawezekana labda una mtu wako ambaye unapendana naye. Sapna, kuanzia leo ningependa kusema hivi, Sapna, mimi basi nimeamua nikuache.
Kobelo.
Asante mama, una joto kali sana.
Kobelo, mimi nashukuru sana. Naona umekuwa mwelewa sasa hivi. Huu ni muda sahihi kila mtu awe na maisha yake, ila urafiki utabaki kuwa pale pale.
Sapna, mimi mwenzako nimefanya hivi nikajua kwamba utanielewa. Sasa unaongeaje maneno ya mimi mwenzako nimekutania tu. Nikajua utasema kwamba bwana mimi nilikuwa nakupima upendo. Je, una mapenzi ya dhati ama vipi? Sapna, upo kweli serious?
Kobelo, mimi siwezi kubadilisha msimamo wangu wala mawazo yangu. Msimamo wangu ni ule ule. Urafiki utaendelea kuwepo, lakini mahusiano hapana.
Johnny we, Johnny we, wana wanama munene unama. Wasitamwagika damu hapa, watakufa watu hapa kwa Sapna, watatoka watu mibusha, kwa taarifa yako, waendelea kunikataa kesi kukutela bwana.
Mimi nawakaribisha sana tu. Kwanza karibu sana mjomba. Kuoa kwenye hii familia umepata neema, kwa sababu tumemtunza binti yetu. Hakuna familia ambayo imewahi kutunza binti kama hii. Kwa hiyo karibu sana.
Mjomba, kwanza niseme kwanza asante sana kwa kuweza kutupokea, kwa sababu kwa Mila na desturi zetu, ukishapokelewa na wazazi, hii ni baraka tosha. Kwa hiyo mjomba, tunasema asante sana, manake hatukutegemea kwamba mjomba leo angekuwa pamoja na sisi, manake mama alikuwa pamoja na sisi. Sasa tukawa na wasiwasi kwamba mjomba naye akija.
Marehemu mama yangu alikuwa ni mpole mno, mpaka anaolewa kwa stori alizokuwa anatupa hajawahi kukutana na mwanaume yoyote. Kwa hiyo na hii tabia na sisi tukaijenga kwa binti yetu, hajawahi kukutana na mwanaume yoyote, wewe ndio wa kwanza.
Mjomba, nimefurahi sana kwa maneno yako. Unajua yani mjomba ni mchangamfu sana, kwa hiyo mimi nimependa sana uchangamfu wako. Alafu tu nikuahidi kitu kimoja mjomba, kutokana na upendo ulionionyesha, na mimi nataka nikufanyie favor kidogo tu. Hii hapa mjomba itakusaidia kwa matumizi madogo madogo huko mitaani, kwa sababu unajua mjini hapa hautaki kutembea hivi hivi. Najua kale hapa mjini mjomba, hii hapa nadhani inaweza kusaidia zaidi kunywa maji. Na nyinyi watu wa Mbeya, hasa Tukuyu pale, Tukuyu KK, mnapenda sana matunda matunda. Najua itakusaidia mjomba.
We baba, nakuahidi huyu mpwa wangu hawezi kuja kukukosea. Atakupenda leo mpaka kiama. Mwenyezi Mungu atavowatenganisha nafsi zenu ndipo wewe atakuacha. Wallahi nakwambia, sisi Wanyakyusa tukiwalea watoto tunawalea vilivyo. Umenipa pesa mama yangu, unanikumbusha mbali sana, unanikumbusha enzi za marehemu baba yangu. Alikuwa ananipa sana pesa kwa sababu nilikuwa na uwezo binafsi. Kwa hiyo umenikumbusha mbali. Hakika wewe ni mtu mzuri sana kwenye hii familia.
Najua umekumbuka mbali sana kwa wazazi huko, lakini isiwe shida mjomba, kwa kuwa tumeshaunganisha familia hii, mimi naamini kabisa utaenda kufurahi, na nikuahidi tu kitu kwamba nitafanya jitihada zangu nyingi ili ukae karibu pamoja na sisi ili uweze kuenjoy zaidi maisha.
Au nikupe uende naye.
Unajua mjomba ni mcheshi sana mpaka alivutia. Mjomba, acha tu tukizi kwanza sheria za kimila pamoja na desturi. Maanake wanakuambia mtoto anapoondoka kwa wazazi kwa baraka zote, aende kuishi kwa baraka kabisa.
Bwana, karibu sana.
Baisa, ili jambo unalifikiriaje? Nenda kuisha alafu umekaa kimya. Au unipendi? Upendo wote nilikuwa nakuonyesha. Kwani unakaa kimya Baisa? Nijibu basi. Okay. Ukimya wako nimepata majibu ya kwamba ulikuwa unanichezea tu, unipendi. Ndoa kesho kutwa. Sasa zimeshaanza kugaiwa. Alafu hata kuni Baisa, nijibu basi. Baisa, unipendi.
Niti, usijali, kila kitu kitakuwa sawa.
Nifanye kitu gani ili kumalisha wangu pendo? Love bite, mmenipa maumivu. Love bite, mmeshindwa stamilifu. Love bite.
Luta, asa hiyo ndo tabia gani hiyo? Yaani mimi nakuletea chakula haupo. Wewe unajua nimekipikaje kile chakula? Au unajua nimeandaandaa vipi? Mimi sijapenda bwana. Unajua mimi nakujali sana. Ila mwenzangu hata ueleweki.
Nimekufanya wa special. Natoka ndani na kuletea chakula haupo. Unajua mimi nimejisikiaje? Mimi sijapenda ulivyofanya. Na kuna hivyo viungo nampikiaga bosi tu. Na hataki mtu mwingine yeyote atumie. Hata mimi mwenyewe sivili. Nimekuibia, nimekuwekea wewe. Haya, angekikuta vile. Ningemweleza nini mimi?
Naomba nisamehe sana man.
Tatizo Ruta, unaondoka bila hata kuaga. Sasa mimi ningejisikiaje?
Mima, ukiona mtu anaomba msamaha ujue kweli kakosea. Kuna mambo mengi nafanya, kuna vitu vilingiliana mdo. Samahani sana.
Basi sawa, usijali. Ila siku nyingine usirudie.
Nashukuru. Kumbe wewe mpumbavu sana. Ujinga gani unafanya? Ha?
Ruta, naomba usinifanyie hivyo. Mwenzako sijawahi hata kulala na mwanaume. Na nimetokea kukupenda wewe. Naomba uzisikilize hisia zangu.
Kwa unafanya ujinga wako ili bosi akitoka ndani nione mimi nimekuja kucheza. Nataka uniharibie kazi man. Hai. Ha? Nisikie mtoka hapa man. Toka.
Ruta.
Mshenzi ni mtoto man. Kumbe kanajipendekeza, kumbe kananilia mingo man. Kanataka kaniharibie mambo yangu haka man. Watoto wa kike hawa kuwa na umakini.
Wakuu, babu, bibi, nimekuja hapa kuna vitu haviko sawa. Kila mtu anajua jinsi ninavyompenda Niti. Ile ni furaha yangu babu. Naomba mnisaidie. Na kama ni mapenzi yenu mimi niumie, basi mimi sina jinsi. Lakini kama ni kwa mapenzi ya watu wengine, sitamani kufanya kitu kingine chochote kibaya. Basi naombeni muingilie kati kwenye hili. Nimekuja huku leo ili nije nizungumze na nyie. Najua peke yangu sitaweza. Wakuu, naombeni mnisaidie. Babu, ulinikabidhi hii kazi nisaidie wanamtaa wote na wananchi wote ambao wanahitaji msaada. Uliniambia nisizuru wala nisiumize. Basi naomba babu, na mimi nakuomba ili unisaidie. Usizuru wala usiumize. Ila namuomba mwanamke wangu arudi kwangu. Na mimi mtakuwa mmenielewa. Na mimi mtakuwa mmenielewa. Goma kisani yani we, goma kisani.
Nimeshakwambia yule mwanamume sio mtu mzuri. Waganga wote wale maibilisi na mashetani. Kwa nini unataka kunifezesha hapa? Kwa nini unataka kunitia aibu? Nikwambieje mwanangu Niti, mbona unielewi?
Ukiniambia mimi nikaolewe na Gumba, mimi sijamzoea, sijui anaishije. Nikiolewa na Baisa najua maisha yake. Tutatafuta tutakachokipata tunakula wote mamangu. Siwezi kukuacha peke yako.
Nimekwambia kelele. Una matatizo gani mwanangu? Wewe umelogwa? Na kweli yule mganga atakuwa kakuloga. Iko kitu sitaruhusu. Simtaki hata kumuona. Kwa nini unataka kunizalisha? Maisha yetu ndo kama unayaona. Uongeze tena matatizo. Mimi nimeshakwambia lazima uolewe na Gumbwa.
Sapna! Sapna! We Sapna!
Wewe, mbona makelele unanitia nini?
Naomba uniletee kiti. Nimekuja na kamba yangu, nataka nijinyonge hapa kwenu.
Ah, unataka ujinyonge? Kwa hiyo huo ndio ujinga ulioniitia?
We Sapna. Sapna. Mbona unanidharau? Sasa mimi kujiua kwangu kitu gani wewe kinachokufanya mpaka unanibani hadi kujiua? Mapenzi unipendi, basi sawa, nimekuja nijiue. Yaani jamani mapenzi haya. Haya mapenzi yaacha. Mimi nimekuja na kamba yangu iko live hapa bila chenga. Haya umeona? Nilete stuli mamangu, mambo ambaye haya. Unakuja umeenda malingo kabisa. Pamoja unakuja kujinyonga.
Haya, hiyo hapo jinyonge.
Sapna, nimeamua kufanya hivi kwa sababu nimefanya kila aina ya kuonyesha upendo wangu juu yako, lakini hukuwahi kunipenda. Leo hii mimi ni Shulkani kama nilikuwepo ninavyokuambiaga, lakini Shulkani mimi leo naamua kufia mbele ya Kajoli. Acha nife kwa ajili yako, na hii kamba na kufa kwa kujinyonga. Asante sana mamangu kwa ushirikiano wako, kwa kutonipenda. Naomba umpate ambaye saizi yako unayeamini kwamba utaendana naye, lakini sio Mluguru Kobelo. Nashukuru mamangu. Naenda.
Nenda.
Sapna, mimi naenda kujiua, naenda kujinyonga. Sapna, mimi nafanya haya yote kwa sababu yako. Naomba unisikilize kabla sija nani. Sapna, mtu akifa ujue arudi mara mbili. Kama ulikuwa na maamuzi yako ulitaka unipime kama mimi jinsi gani ninavyokupenda. Ukweli mimi nina mapenzi ya dhati juu yako. Sasa isije ikawa labda ukaniona mimi mzugaji, nikifa ujue sitorudi tena, ukaja kukosa bahati. Baridi, njoo tegue kiti. Njoo tegue kiti mamangu. Haina shida, mimi naenda. Njoo tegue. Sapna, usitegue.
Za saizi
Salama.
Niti mamako nimemkuta.
Mama alitoka kidogo kaenda barabarani hapo.
Mamako anatembea kama kachanjiwa. Sasa mimi nilikuwa na shida naye muhimu. Nije saa ngapi nitamkuta hapa?
Sijajua kwenye mizunguko yake, ila alisema anaenda mara moja tu atarudi, mpaka sasa hivi sijamuona bado.
Sasa mimi acha nirudi nyumbani. Nitarudi tena jioni. Akija mwambie asitoke paka nije mimi. Yaani nina shida naye muhimu. Unajua na shida muhimu. Kwa hiyo mimi naondoka.
Aya, usijali Maisha, karibu.
Mbona kama upo sawa?
Niko sawa.
Haupo kama nilivyokuzoea. Niti wewe kupoza hivyo.
Hapana Maisha, niko sawa.
Usisahau basi akija mwambie mama Aisha alikuja kukuulizia.
Aya Maisha, karibu tena.
Haya.
Aya.
Sijui kakaangu kapatwa na nini mpaka kuja kwako. We koma. Nishakwambia usiniite wifi. Mimi sio wifi yako. Na uwezi ukawa na hadhi ya kuwa na familia yetu. Si unanielewa? Yaani jua mimi sikupendi, sikutaki. Yaani sitaki hata kukuona. Kwanza naona kama kinyesi mbele yangu umekaa hapa. Mwana Isaya mchambia stili wayo usiokuwa na haya. Wanaume umekosa? Mpaka kakaangu. Kichefuchefu. Kwendra.
Ndo tabia yako eh? We usinishishiishe. Kumbe ndo tabia yako. Madam anaoga unamchungulia.
Nisikilize. Kuna kitu hujakielewa man. Unajua hili jengo nimependa ujenzi wake. Nafikiria na mimi nije kupata nyumba kama hii man. Nilikuwa simchunguli kabisa. Umenielewa vibaya mdogo wangu.
Mbona umestuka?
Nimestuka, umenistua sana.
Mima!
Eh?
Hebu njoo hapa. Kuliko mbona nasikia makelele mnagombana nini?
Amna madam. Alikuwa ananiomba maji ya kunywa.
Kwa maji ya kunywa ndo mpigizane makelele vile, si ndio?
Hapana, yeye alikuwa anataka ya moto.
Hebu kaniandae chakula mimi nile niende kazini. Fanya haraka.
Mama love bite, love bite, love bite, hiyo ni love bite, love bite. Ah, Usiku silali kwa ajili yako, naiwaza safari, oh, nawaza gambari, usije niacha katikati ya safari. Ah, kila siku kila siku mimi matatizo bado kwangu mimi, hali yangu duni, nawaza nikikukosa moyo wangu utahuzunika, wewe ndo faraja ninapohuzunika. Ila naogopa, sunajua sina gari, wenye verosa wasije kukupita mbali, moyo kautosa kwenye maji ya bahari, katatarika ndo wangu daktari labai. Oh, love bite.
Dada Naifati, mimi nimekuita hapa nyumbani, kuna jambo moja tu nataka nikwambie.
Niambie, ndio maana nipo hapa nakusikiliza.
Mimi naomba uongee na Kobelo. Kobelo amekuwa msumbufu sana siku hizi. Kila nikimwambia sihitaji kuwa naye kimapenzi, anisikii. Kama juzi hapa amekuja nyumbani. Amekuja na kamba anataka ajinyonge. Tena alivyokuwa hana aibu, ananiomba na stuli kabisa.
Si ungemwacha tu afe, mtu anakusumbua wa nini sasa?
Dada, huoni kama hiyo itakuwa kesi?
Au umemlia zake?
Hapana, mimi sijamlia hela zake. Sijawahi kula kitu chake chochote kile. Yaani nakwambia Mungu tu ndo amesaidia, bahati mbaya lile tawi likakatika. Lakini sivyo, angeshakuwa amekufa. Kwa mimi naomba tu ongee naye, mimi sitaki kusumbuliwa na yeye. Kila mtu afuate maisha yake.
Sasa mdogo wangu usijali. Mimi nitaongea naye. Tena nitamchamba, alafu kingine hata kama akikuita usiende na usimkaribie. Yaani inaonekana kabisa akili zake hazipo sawa, anaweza akakubaka yule.
Dada, nimekuelewa. Asante pia kwa ushauri wako. Na natumaini utaifanyia kazi ili aache kunifuatilia.
Usijali. Hiyo kazi niachie mimi, nitaimaliza. Nitamfanyia kazi yule. Najua mitaa hii hachezi mbali, nitakutana naye tu. Nitamchamba yule, unajua kumchamba? Si unanijua? Nitamchamba mpaka basi na hata kufuata tena.
Sawa dada.
Basi sawa, ngoja mimi nirudi zangu nyumbani maana niko na kazi kazi kidogo navifanya.
Brighton, hivi hiyo ndio tabia gani kuingia chumbani bila hodi? Haujui kama mimi ni shemeji yako? Hata kama wewe ndio ulionikaribisha humu ndani, ndio ufanye hicho ulichoamua kufanya. Angalia umenikuta bila nguo. Au ulikuwa na kusudio lako kuingia humu ndani? Ulikuwa na nia ya kunibaka? Naongea na wewe sio unaniangalia, si ndio ilikuwa nia yako hiyo? Mimi hiyo tabia kikweli sijapenda. Na kama utaendelea na hii tabia, ni heri tu niambie nirudi kwetu. Inavyoonekana wewe una makusudio yako kabisa. Sijapenda, sio unainamia chini. Alafu bado uniombe msamaha, ndio unazidi kukaa kimya. Ina maana umefanya makusudi, si ndio? Kwa sababu unajua kwamba rafiki yako hanipendi ndio maana unanifanyia makusudi. Hiyo sio tabia nzuri. Hata kama umenikaribisha, basi nikaribishe kwa nia njema, sio kunifanyia hivi.
Hivyo Kobelo, Una akili sawa sawa kweli? Yaani nilikuwa nakuona mjanja kumbe lofa. Hiyo unataka kujinyonga kisa mwanamke? Ikobelo wewe, wanawake wote waliojaa wanataka kujinyonga kisa yule. Mwanamke mwenyewe haeleweki mbele, haeleweki nyuma. Wanawake mbona wapo wengi wazuri kuvutia?
Wewe alikwambia kama mimi nataka kujinyonga kisa mapenzi kisa mwanamke ni nani?
Na habari zako mtaa mzima unazijua kama ulikuwa huna habari. Hamna mtu asojua.
Sasa ngoja nikuulize kitu kimoja mjomba. Halo, wewe umetumwa kama nani? Wewe taarifa habari au Dada FM?
Utajua mwenyewe ile habari ndio hiyo.
Sawa. Wewe inakuhusu nini? Maana wewe mpaka unakuja kunifuata mimi inaonekana wewe tayari unanichunguza kiundani. Wewe inakuhusu nini? Kweli nataka kujinyonga, nataka kujinyonga kwa mtu ambaye nampenda. Kweli ka? Nataka kujiua kwa sababu yule ubavu wangu. Mimi ndiyo nang'ang'ania mapenzi. Wewe inakuhusu nini? Na wewe ndio unaonekana ndio unanitambazia mimi taarifa mbovu mtau. Wewe kama nani? Mbona mbea mbea? Yako anakushinda. Nijibu. Mbona umekaa hapo mashavu kako na godoro?
Kweli wewe upo sawa, itakuwa umelogwa sio bure. Yaani mwanamke ambaye hakupenda unamng'ang'ania. Kashakwambia hakupendi. Kinachokufanya umng'ang'ania kitu gani?
Mimi kweli nataka kujua kwa sababu na wewe sasa mpaka mnitangazie mtaa huu kweli wajue, mpaka mimi nataka kujua kwa sababu na inawahusu. Inawahusu. Sawa. Mimi najua. Nitakufa kwa sababu na endeleeni kusambaza taarifa zenu. Kulika mimi siyapenda sana. Endeleeni kunisimanga hivyo hivyo. Endeleeni kunisema kwamba mimi nataka kujua. Sawa, mimi najua. Mama, mnasema sio ubaya.
Haya matatizo wewe bwana, usinichulie mimi hapa.
Toka, toka.
Hebu nenda huko.
Nenda wewe. Mimi najinyonga mapenzi mnanitia mkosi.
Shem, Dato,
Eleza shida yako.
naomba unisamehe kwa kile kilichotokea jana. Nilikuwa nimekasirika tu. Ukiangalia wewe ni mwanamume na mimi pia ni mwanamke. Umeingia chumbani kwangu bila hodi, umenikuta kwenye hali kama ile. Nadhani mimi nilijisikiaje?
Unajua nini shemeji? Mimi nahisi ndo kosa langu kukuleta humu ndani. Kwa sababu Ruta alikuwa anang'ang'ania sana utoke, lakini mimi nikawa kama nakukingia ubavu. Sijui unanielewa? Lakini at the end of the day natenda mema, unakuja kunilipa mabaya. Wewe shemeji usichokielewa nini? Eh? Wewe unaona Ruta kama hivyo hakutaki, ana mambo mengi. Wewe mtunuku, mimi nimekuelewa shemeji.
Shem,
Oh no no, oh no no no, oh no no, oh no no no. Mama love bite mimi, mama we, mama yo yo yo. Ini love bite, love bite.
Wifi.
Wewe wifi yako nani? Kwa hiyo umetoka kote huko wifi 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 ukajua kabisa mimi wifi yako. Kakako wewe nimeshamwambia mazoea na mimi sitaki na wala ndoa na yeye mimi sitaki. Kakako mimi nishamkataa, kwani anakuwa king'ang'anizi? Kashakuja kutoa mpaka na mahali kwetu. Wakati mimi nilishamkataa muda, bado anakuwa analazimisha. Mimi simuelewi kakako, nenda kakae naye uongee naye. Sitaki kuwa wifi yako mimi. Nina mpenzi wangu ninayempenda. Si unanielewa?
Sawa Niti, nimekuelewa. Lakini naomba nikwambie kitu. Kakangu anakupenda sana wewe. Ninamjua vizuri kakaangu. Nimekuwa naye. Na nyumbani kwetu tuko wawili tu. Kwa naijua vizuri tabia yake. We ni mwanamke ambaye ametokea kukupenda sana. Kwa unavyomuona anang'ang'ania, si kana kwamba hajaona wanawake wengine huko nje. Tafadhali nakuomba wifi, jaribu kumpa mwenzio nafasi. Anaumia.
Unajua Happy, Wewe ni mstaarabu, ni mpole, ni mwelewa. Ila kaka yako ndo anashindwa kuelewa. Ukitoka hapa, nenda pale nyumbani kwenu, mshauri, muelekeze, umwambie, yaani muongee ili nawe hawe mpole kama wewe, hawe mwenye akili nzuri kama wewe. Yaani hivyo yani. Si unanielewa?
Sawa, nimekuelewa. Nitaongea na kaka yangu. Ila natamani sana siku moja umuelewe.
Dada Epi, salama kulikotoka? Mbona haraka hivyo?
Kaka, hebu achana kwanza na hicho chakula. Hebu niambie, hii ndoa ipo au?
Ndoa ipo. Kwa nini umeuliza hivyo?
Nakumbuka mara ya mwisho uliongea na mimi, uliniambia Wifiniti amekubali kabisa kuolewa na wewe.
Ndiyo, anko yake pamoja na mama yake wote wapo upande wangu. Kwa hiyo hamna shida katika hili.
Kaka, mimi leo nimetoka kwa Wifiniti. Maneno aliyoyatamka, yaani majibu aliyonipa ni kwamba anadhihirisha kabisa haitaki kabisa hii ndoa na wala hajaridhia kabisa kuolewa na wewe. Kaka, hebu niweke wazi.
Epi mdogo wangu, una uhakika na hicho unachokiongea? Alafu kwanza relax, pia ondoa hofu. Amini kwamba Niti atakuwa mke wangu na atakuwa wifi mzuri sana kwako.
Ila kaka, nataka ukumbuke, mapenzi hayalazimishwi. Kama amelizia na mmeliziana wote wawili na mnapendana kwa dhati, mimi nitakuwa pamoja na wewe. Usijali kaka.
Sawa, karibu tule pamoja.
Sawa.
Ehe, vipi kuhusu hiyo ndoa ya shoga yako?
Harusi yenyewe mimi hata sielewi. Na hapo juzi nimeongea naye anasema nataka kutoroka.
Kutoroka?
Habari ndio hiyo, yani hata sielewi.
Makubwa. Yaani watu tunasubiria harusi, anapanga kutoroka. Yaani watu wanapata bahati. Mwanaume ndio yule, mwanaume kajitoa, mwanaume ana pesa zake. Watu wengine jamani hawabahatiki. Yaani ubahatika nikaipata mie. Ka jamani. Hebu nielekeze basi kwa mtu mwenyewe, labda naweza hilo dodo likaniangukia.
Na mabinti wa mtaa huu hamjapoa, kwani kuelekeza ukafanye nini? Ukafanye nini au ukasalimia au unamtaka mwenyewe?
Hey, wewe naye umezidi. Nataka nikajaribu bahati yangu, mtoto mzuri mimi hapa, rangi inaita, rangi inajibu. Huyo niita na kitu gani? Wewe nielekeze hapo mimi nikafanye yangu, nikajibebishe. Na mimi labda dodo naweza kaniangukia shogile. Si unajua tena tunajali hapa.
Haya, hebu niache kwanza mimi nile na mambo yangu, maana ushaanza kunichefua.
Unaye kwa roho mbaya.
Kwani mimi katika hii dunia mimi ndo mtu wa kwanza kutongoza? Katika hii dunia mimi ndo mtu wa kwanza kupenda. Kiukweli Sapna, kuna kitu nakifanya afu mimi sipendi. Najua kweli na kukosea, lakini sio vitu ambavyo unavyovifanya mpaka unitangaze. Ina haja gani kwenda kuwatangazia watu kwamba mimi nataka nijinyonge kisa yako?
Kobelo, mimi sijakutangazia. Nilimwambia dadangu ili aje kukuonya kunifuatilia. Na kusema eti nimekutangazia mtaa mzima watu wamejua. Wewe unadhani hapa nyumbani naishi peke yangu? Hakuna majirani, hakuna wapita njia. Hivi unadhani kile kitendo ulichokuja na kamba yako nataka ujinyonge nyumbani kwetu, ungenifia pale? Kwanza ndio vizuri kama kakuchamba, kakusema ili ukome kunifuatilia.
Lakini hata mtu mwenyewe uliomwambia, kumbuka yule mwenyewe hawezi kukaa na kitu rohoni. Friji lake wanasema haligandishi. Anaenda naye asambaza huko Kobelo, anaja anataka kujinyonga kisa Sapna. Mimi kiukweli ungeniambia mimi mwenyewe ama ungebaki nalo mwenyewe.
Na kuzalilisha unajizalilisha mwenyewe.
Kama kweli ungekuwa unajielewa, ungefuata maisha yako na mimi nifuate maisha yangu. Nilikupa nafasi tu ya urafiki, lakini naona umevuka mipaka yako.
Chori, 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 chori.
Kumbe wewe chizi.
No baba ukae tuke. No, no baba tuke ukae. No baba tuke ukae. No baba tuke ukae. Ukae.
Oh no no, oh no no no, oh no no, oh no no no. Mama Ravo Baiti, mimi, mama we, mama yo yo yo. Hii ni love bite, love bite, love bite. Hiyo ni love bite, love bite. Ah, Usiku sila.
Hivi wanangu, nasikia tu kwa majirani, kwa mama Juma wanasema unataka kuoa. Baba, unioni mimi ukaja kuniambia jambo kama hilo?
Mama, kweli dunia haina siri. Ni kweli nategemea kwenda kuoa hivi karibuni, lakini kuna mambo ambayo bado hayajakamilika, hasa kwa upande wa binti ambaye nataka kumuoa mimi. Kwa hiyo yakikaa sawa pia nitatoa taarifa kwa watu, lakini bado sijatoa taarifa. Kwanza mama, naomba unisamee mimi. Ukifika wakati wa mimi kutaka kuoa mapema, nitakupa wewe taarifa. Ila nategemea ni hivi karibuni tu, kama tutaelewana vizuri na yule binti, nitakuja kwako kutoa taarifa.
Sasa mimi nitakusamehe kwa maneno haya mawili. Utoke uende kwa mjomba ukamueleze ili jambo ulilofanya. Mimi nimesikia kwa majirani. Wewe je, mjomba yule utamueleza nini mpaka kuelewe? Na yeye akisikia habari kama hizi atafanyaje?
Naomba unisamee zaidi zaidi, najua ni majukumu pia hata kikazi yanasababisha mimi nishindwe kuja kupata taarifa kwa wakati. Hata Epi mdogo wangu, si unajua alikuwa shule, kwa hiyo ilishindikana kuja kutoa taarifa kwa wakati, lakini nitakuja kama mambo yatakaa sawa. Ondoa hofu kabisa mamangu, wewe lazima nikupe taarifa kwa sababu wewe ndo mama ambaye umetulea sisi tangu tukiwa wadogo mpaka sasa hivi tulivyo.
Nashukuru mwanangu, nimekusamehe leo mpaka kiama. Ila usirudie tena tabia hii.
Ah, mm. Whoa, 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 whoa. Ah, whoa, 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 whoa.
Mambo.
Ah! We madako yako we. Wewe sio kiponza siku ile ulionifanya mpaka nimevunja masharti wewe.
We kaka vipi? Yaani watu wengine kama mmechanganyikiwa. Sasa nimekuponza na nini?
Ndo wewe. Wewe kiponza. Wewe siku ile mimi nimetoka zangu kwa witch doctor, kanambia usiongee na kibwengo, usiongee na mtu wowote. Wewe nakutana na wewe unanipa sifa ambazo zingine sina. Wewe mimi unaniambia Black Beauty, mimi Black Beauty. Unaniambia mimi kaka mzuri. Mimi nina uzuri gani? Mamangu tupu kanisa hakuwahi kuniambia mimi mzuri. Nia yako kumbe ulitumwa nivunje masharti. Wewe, hoya nimekumaindi. Haki ya Mungu kafa baba kaburini. Nimekumaindi dadangu. Mimi sio mzuri. Na una siku ujikomba komba na kuona kaa nuksi tu. Umeniwekea nuksi kwa penzi langu. Toka! Toka! Ya, we mada yako nini wewe? Toka huko.
Oh no no, oh no no no, oh no no, oh no no no. Mama Ravo Baiti, mimi, mama we, mama yo yo yo. Hii ni love bite, love bite, love bite. Hiyo ni love bite, love bite. Ah, Usiku silali kwa ajili yako, naiwaza safari, oh, nawaza gambari, usije niacha katikati ya safari. Ah, kila siku kila siku mimi matatizo bado kwangu mimi, hali yangu duni,
Na wazani kikukosa, moyo wangu utahuzunika, wendo faraja ninapohuzunika. Ila nogopa, sunajua sina gari, wenye verosa wasije kukupita mbali, moyo kautosa kwenye maji ya bahari, katatarika ndo wangu daktari. Love bite, oh love bite, mama love bite, kisa masikini